Siye ni nani anayezungumziwa katika Kumbukumbu la Taurati 18:18? Kwanza lazima awe Mwisraeli. Manabii wengi walikuwa Waisraeli wakiwemo Daudi, Isaya, Ezekieli na Yesu. Ya pili, afanane na Musa. Afanane kwa njia gani? Lazima tuangalie vitu vilivyomtofautisha Musa na watu wengine, si vitu vya kawaida tu kama kuzaliwa na kufa. Musa alikuwa tofauti na watu wengine kwa njia zipi? Ya kwanza, Musa aliweza kufanya agano, yani makubaliano baina ya Mungu na wanadamu. Kumbukumbu la Taurati 29:1, haya ndiyo maneno ya agano Bwana aliyomwamuru Musa alifanye na wana wa Israeli. Tazama pia Kumbukumbu la Taurati 9:11. Yesu pia aliweza kuleta agano, Luka 22:20. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Pia ungeweza kuangalia Waebrania 9:15. Ya pili, Musa aliweza kuwapa watu sheria mpya. Yoshua 1 tunasoma, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokumwamuru Musa mtumishi wangu. Pia katika Kutoka 18:20, Walawi 26:46 na 31, Yesu alileta sheria mpya. Mathayo 5:27 hadi 28 tunasoma, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshakwisha kuzini naye moyoni mwake. Yesu alizungumza katika mfano huu mara nyingi. Katika Mathayo sura ya 5 tunasoma, umesikia, lakini mimi nawaambia, ukionyesha kwamba analeta sheria mpya. Ya tatu, Musa na Yesu walizaliwa katika siku zilizokuwa ngumu na ya ajabu. Wote wawili walizaliwa wakati ambao mfalme ameagiza watoto wote wa kiume wafe. Katika Kutoka 1:22 na Mathayo 2:16 hadi 18. Ya nne, wote wawili Yesu na Musa walijulikana kwa unyenyekevu wao. Hesabu 12:3 na Mathayo 11:29. Ya tano, Musa aliweka watu wake huru na Yesu pia alikuja kwa nia hiyo hiyo. Kutoka 5:1, Luka 4:18 na Rumi 8:2. Ya sita, Musa na Yesu walifanya miujiza ambayo watu wengi hawajawahi kufanya. Miujiza mingine yanafanana kama kuwalisha watu mikate jangwani, Kutoka 16:35 na Yohana 6:1 hadi 13. Balaa ya kwanza Musa aliyoleta kwa Wamisri ilikuwa kugeuza maji yawe mekundu, yani damu, Kutoka 7:17. Muujiza wa kwanza Yesu aliyofanya ni kugeuza maji yawe mekundu, yani divai, Yohana 2:6 hadi 11. Ya saba, Musa na Yesu walikuwa na uhusiano karibu na Mungu, na watu wawili baada ya kuongea na Mungu nyuso zao ziling'ara, Kutoka 34:29 hadi 35 na Mathayo 17:2. Ya nane, wote wawili Musa na Yesu walikuwa wapatanishaji baina ya watu na Mungu mpaka walikuwa tayari kufa kwa ajili ya watu wao, Kutoka 32:32 na Yohana 10 hadi 15. Ya tisa, Waisraeli walisubiri wiki 7 siku 50 baada ya Pasaka kupokea sheria au Taurati. Wanafunzi wa Yesu walisubiri wiki 7 siku 50 kupokea Roho Mtakatifu. Sheria ya Musa ilibaki na Waisraeli baada ya Musa kutokuwepo, nao ilikuwa mwongozo kwa ajili yao. Roho Mtakatifu vilevile alibaki na wanafunzi wa Yesu baada yeye kuondoka akiwaongoza. Kuna mengi mengi ambayo tungeweza kuonyesha jinsi 18:18 inamzungumzia Yesu na si Yesu anafanana na kama Yesu alivyosema katika Yohana 5:6. Kwa maana kama mngeliamini Musa, mngeamini mimi kwa sababu yeye aliyeandika habari zangu. Na katika Yohana 1:45 Filipo akamuona Nathanieli akamwambia, tumemuona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Kwa hiyo swali linakuja kwa Waislamu. Qurani inasema katika sura ya 7 aya 157 kwamba tunaweza kusoma kuhusu Muhammad katika Taurati na Injili. Tunataka mtuoneshe wapi na katika mstari gani? Asante.